21. Haleluya. So ni tarehe 21 na ni siku ambayo ni takatifu, na ninajua kwamba Mungu anaenda kuwa mwaminifu na kualika katika ibada ya kesha siku ya leo. Ni ibada ya kuinuliwa na ni ibada ya kujengwa na ni ibada ya kujazwa nguvu za Mungu. Hata kwa wewe ambaye utaungana na mahubiri haya, jua ya kwamba kuna kitu kipya unaenda kupewa na Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ningependa niweze kufungua kwa maombi ni kwa ajili ya mafundisho au mahubiri ya siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninashuka chini ya miguu yako nikikuabudu Adonai, nikikutukuza Mfalme, na nisipokuabudu Bwana niabudu nani? Nisipokuinua Yesu niinue nani? Nisipokupea sifa na utukufu Baba nipatie nani Yesu? Ni wewe tu na hakuna mwingine na hatawahi kuwepo. Ndiposa Jehova ninakutukuza na kukuabudu na kukushukuru kwa kutupea ulinzi na kibali, ndiposa tupo katika madhabahu yako ya Authority Keys Altar. Wacha Mungu neno lako likapate kuwa la baraka, likapate kuwa kama mafuta katika mifupa yetu, likajenge roho zetu, na Bwana tukaone katika ibada hii, tukaanze na wewe Yesu, na hatimaye tukakamilisha na wewe, na sifa Bwana na utukufu hakika zikakurejelee wewe. Baba, nimeshuka nikikuabudu na nikikutukuza, na hakuna aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana likawe kama mbegu izaayo matunda mema katika maisha yetu Bwana Yesu, na kupitia Roho wako Mtakatifu likapigike muhuri katika roho, nafsi na maisha yetu, in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, Roho unayeweza mambo yote, ukatupatie kibali cha kulitimiza neno la Bwana, na ni katika jina la Yesu basi nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno letu la siku ya leo ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Katika race hawa watu ambao huwa wanakimbia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi marathon sana sana tumekuwa tukiona kuna watu wachezaji kutoka Kenya ambao ni hodari. Bwana Yesu asifiwe. Cha ajabu kutoka Kenya ndio huwa panapatikana ma champions wa hizo races. Wale wenzetu wa kule maeneo ya kule ni Turkana kule, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So you can huko maeneo ya Rift Valley. Hallelujah. So you can imagine wale watu siri yao kubwa ya kushinda huwa ni ipi? Maana unasikiaga ile kuna zile risasi huwa zinapigwa, zile bullets. Once ishapigwa ile trigger, unaanza kuona hata yule winner hata hana habari. Unapata kuna mwingine ambaye ako mbele amekimbia amewa round of round kama saba, lakini hata yule winner hana hata habari. Alafu inakuja nafika kiwango yule winner sasa anaona kabisa kumefika karibia kwa deadline. Unaanza kumuona sasa winner anaanza kujienergize. Winner anaanza kujienergize, anaanza kuwa round off wote mpaka anachukua kikombe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo races huwa unapata kwamba yule aliyekuwa wa kwanza sio huyo umalizia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo, ndio kichwa cha leo. Haleluya. So unapata kwamba yule ambaye ameanza na pupa na papara kukimbia zile mbio, anafika mahali alafu anaenda anakwama. Wengine uzimia, wengine ulemewa, uinua mikono, usarenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa yule ambaye ni winner, yeye huchukua imani hata kama atashindwa na kila mtu, lakini anajua kabisa nikifika masaa ya kumalizia nitamalizia salama. Paulo akasema vipi? Vita nimevipiga, nimemaliza mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. The issue is sio kuokoka. The issue is baada ya kuokoka na maisha hapa duniani ni wapi tutakapoenda. Haleluya. Mnajua kwamba wale watu ambao watakuwa wajaokoka kuna mahali wataenda. Wale watu ambao hawatampokea Yesu kuna mahali wataenda.
Jina la Bwana lipewe sifa. Wale watu ambao watampokea Yesu vile vile kuna mahali wataenda. Wale watu watampokea Yesu Kristo na kumwamini na kulishika neno lake, kuna mahali wataenda baada ya wao kumaliza maisha yao ya hapa duniani. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nataka tujue ni wapi hapo ambapo watu kama hao wataenda, wale watu ambao hawatampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ufunuo, yeah, Ufunuo 20:15. Ufunuo 20:15. Lato parashia kalaba zete polaka dia barosh kaliba dia rabaskete polika na mande. Tumepata? Naomba utusomee baba.
Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwapo mtu hakuonekana jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la tanuru. Wacha nisome hii version yangu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi: na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we can imagine. Yaani mimi jina langu likikosekana kwa ziwa, mimi nitatupwa, sio kupelekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vile mtu hata kama ni mheshimiwa, kuna vile akija kushikwa na maaskari, huwa maaskari wanamheshimu. Mshaipata hiyo picha? Hata movie huwa zinaonyesha. No, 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 no. Don't touch me. I can walk. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, usiniguse, usiniguse afisa, wacha tu niingie mwenyewe. No, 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 no. Afisa hapa nichafua, niwache niingie. Sijakataa, nina cooperate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisho wa siku huwa tunaona hivyo ndo maafisa, hivyo ndo baadhi ya watu ambao ni waheshimiwa huwa wana interact na wale maafisa ambao wamekuja pengine kuwachukua ni kwa ajili labda ya masuala ya interrogations ama labda kuna crime walifanya wamekuja kuchukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So huko sio kutupwa, huko ni kushawishiwa. Tunakuomba mheshimiwa, tuandamane na wewe, you are under arrest. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo siku haukutajulikana mheshimiwa ama mtu ambaye si mheshimiwa. Kitu kitakachokuwepo ni kitu kipi? Kutupwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutupwa. Mimi naogopa sana. Naomba sana hiyo siku ikifika, jameni, mimi hata nisitupwe. Na naomba hata mimi na wewe tusiwe tunatupwa huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So we can imagine vile itakavyokuwepo. Haleluya.
Amen.
Lakini ndio ujue kwa nini Mungu basi amalizi dunia. Maana si unajua kabisa hakuna ishara ambayo ilisemwa na Yesu itakuwepo siku za mwisho haijatimia. Zote zimetimia. Kwa nini Mungu haangamizi hiyo ulimwengu sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu hakuna kila sababu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tuingie katika kitabu cha Petro, 2 Peter chapter 3 verse 9. Petro wa pili 3 mstari wa 9. Petro wa pili 3 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro wa pili 3 mstari wa 9. Nasema vipi?
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama watu wengine wanavyokudhani kukawia. Badala yake yeye anawavumilia ninyi, maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila mtu afikirie toba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tuangalie, Bwana sio kwamba eti yeye amekawia kutimiza ahadi yake. Haleluya.
Amen.
Lakini anafanya nini? Kuna neno limetajwa hapo, anavumilia. Haleluya.
Amen.
Unajua okay, iko hivi. Ushaipata mtu akiwa mvumilivu huwa ni mnyenyekevu? Mtu akiwa mvumilivu huwa ni mnyenyekevu. Lakini wakati uvumilivu umeisha, hakuna tena unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anakunyoshia mikono yake. Ninaongea na wewe mpendwa ambaye unanitazama.
Siwezi kujua uko katika area ipi, siwezi kujua uko katika sekta ipi katika maisha. Siwezi kujua wewe ni yule ambaye Yesu anakunyoshea mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kwa sasa Yesu anatunyoshea mikono namna hii kwa unyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Anasema njoo mwanangu, njoo. Lakini ule unyenyekevu ukishaisha, inakuwa sasa yule aliyekuwa anamnyoshea mikono anamfanya nini? Anamtupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani sasa tumeanza kupata hiyo picha. Haleluya. So wakati utakapofika wa mwisho, tutatupwa kutupwa. Bwana Yesu asifiwe. So itakuwa ni mbaya zaidi ikiwa mimi nilianza nikisema mimi ni mtumishi wa Mungu, nilianza nikisema kwamba mimi ninampenda Yesu, nilianza kwa matendo mazuri, ishara na miujiza nikizitenda, alafu tena nimekuja nimefika kiwango ninatupwa wa kutupwa. Kwani nini ambacho huenda kikawa kilitokea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali maneno ya Yesu yalinukuliwa katika Biblia akiwa anasema vipi? Ondokeni hapa, siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, Bwana, tulitenda miujiza kwa jina lako, tukatoa pepo kwa jina lako, tukafanya makuu na ishara kubwa kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ondokeni hapa. That means hao watu walianza vizuri, alafu mwisho wao ukawa ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walianza vibaya sana.
Amen.
Hebu tuangalie mifano yao kwa Biblia. Kuna Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu ndugu zake walimcheka, ndugu zake walimchukia kwa sababu ya yale maono alikuwa anayabeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu alionekana ni kama ambaye amerukwa na akili, kwa sababu mwanzo wake ulikuwa ni mdogo, ndugu zake walikuwa ni wakubwa. Kwa hiyo wakati ndugu zao waliona kwamba wao ndio wakubwa, kale ni kadogo kanaongea nini, kinyangarika kitawaambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walikuja wakashangazwa wakati kurasa zilibadilika. Mwanzo wa Yusufu ulikuwa ni mchungu, akauzwa Misri akiwa katika vidonda, akaenda akatibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tunaona nini kilifanyika? Baada ya hapo Yusufu alikuja akainuliwa na Mungu, akawa gavana katika lile taifa, na ndugu zake wakaenda na akafanya nini? Akawahifadhi ili wapate kujua kwamba Mungu ni mweza wa yote na Mungu anageuza historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa kuna mtu ambaye ananisikiza, huenda ikawa kuna mtu ambaye anapokea injili hii. Popote pale ulipo, natakiwa ujue ya kwamba ikiwa Yusufu mwanzo wake ulikuwa ni mbaya na hatimaye mwisho wake ukawa ni wa baraka, watu wake wa nyumbani, watu wa damu yake ndio waliotumika na Ibilisi kutaka kuzuia malengo na ndoto zake, lakini kwa kuwa mbeba maono hafi, hakika nakuambia ya kwamba Mungu anaenda kukusimamisha. Usijali hiyo miba inayokudunga, usijali hayo maradhi uliosukumiwa na nguvu za giza. Kuna yule ambaye anakuona, kuna yule ambaye haki ndilo jina lake lengine, kuna yule ambaye haki, nasema haki, justice ndilo jina lake lengine, ataenda kukutendea haki na hatimaye mwisho wako hautakuwa tena wa kilio, bali utakuwa ni wa kucheka na kufutwa machozi na kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tujitie moyo na stori za mpakwa mafuta huyu Yusufu. Hakukata tamaa, alipitia makubwa na mazito. Naweza nikaimagine maombi yake yalikuwa ni maombi gani? Bwana Yesu asifiwe. E Mungu, japo hata kama sielewi, lakini nakuamini Bwana. Maana kwa kweli alipitia mazito. Bwana Yesu asifiwe. And you can imagine Yusufu alikuwa ni kijana hapo between 17 years to akiyapitia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa hii kijana wa 17 years akipitia pitia some things kidogo nasikia nimechoka mimi, kaa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yusufu akakuwa mnyenyekevu na akakuwa mvumilivu. So tunapata picha ipi hapo? Kuna vitu tunatakiwa tujifunze kutokana na mpendwa huyu ambaye ni Yusufu. First of all, alikuwa na kitu kinaitwa nini? Alikuwa na kitu kinaitwa subira, patience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuwa na papara ya maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa na subira, Alisubiri mpaka ahadi ya Bwana ilipotimia. Kuna mahali kwa Biblia kumeandikwa vipi? Kumeandikwa Yusufu akasubiri hata ule wakati ahadi ya Bwana ilimjaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine huo mwanzo wako mbaya ni Mungu anakupima, Mungu anakuangalilia, aone uaminifu wako, Mungu aone subira yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aone imani yako, na ndio mwisho akija kukubariki apate kujua kwamba ninabariki mwanangu, ninabariki mtumishi wangu asiyeweza kutekwa akili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua si rahisi Mungu kupatia mtu anointing. Haleluya. Si rahisi Mungu kupea mtu karama.
Amen.
Sio rahisi Mungu kupea mtu kipawa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Huwa huyo mtu kuna mapito fulani lazima aliyapitia, ndiposa Mungu akamtoa hapo na kumpeleka utukufu mwingine na kumpatia hiyo neema. Neema hazikuji bure. Bwana Yesu asifiwe. Neema kwa kweli wapendwa, haziji bure. Nimesimama hapa kwa madhabahu, kuna mambo nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mpaka leo hii Mungu ameniweka katika madhabahu. Ndio mpaka leo hii Mungu ameniruhusu tuweze kufanya pia ibada zetu kwa mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unatakiwa ujue nini, mtu wa Mungu? Unatakiwa ujue ya kwamba chochote kile unachokipitia, hata kama uko uweponi mwa Mungu, unapitia chochote kile, hata kama hakipendezi na hakiridhishi, jua kwamba Mungu yuko na anaona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ule wakati Wanaisraeli walikuwa wanateseka na kumlilia Mungu, sio kwamba Mungu alikuwa hayupo na sio kwamba Mungu alikuwa haoni wanateseka, alikuwa anaona na alikuwa anasikia na alikuwa anaita Israeli taifa langu ninalolipenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ikaja ikafika kiwango cha wao kuinuliwa, ndo Mungu akamtokea Musa akamwambia, vipi? Nimesikia kilio chao na nimeyaona mateso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, popote pale ambapo ulipo, unatakiwa ujue ya kwamba kilio chako na mateso yako, kuna yule ambaye haki ndilo jina lake, anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Na kutabiria leo imefika mwisho wa kilio chako, leo imefika mwisho wa mahangaiko yako katika jina la Yesu.
Amen.
You are going to see God after this service in the name of Jesus.
Amen.
So kuna funzo tunalolipata hapa kutoka kwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Funzo la kwanza ni subira. Yusufu alikuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe. Alimsubiri Bwana licha ya maji, licha ya mvua, licha ya kiu, licha ya baridi, licha ya joto, alimsubiri Bwana na hatimaye Bwana akamtendea miujiza na maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata funzo la subira hapo. Funzo la pili kutoka kwa Yusufu tunapata ni nini? Uvumilivu. Alikuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uvumilivu ni sifa ya Mungu, wapendwa. Haleluya.
Amen.
Na kuna methali kwa Kiswahili inasema vipi? Mvumilivu hula mbivu. So mnaona Yusufu alivumilia mpaka hatimaye akafanya nini? Akala mbivu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alipoteza mafuta yake tu kwa kukosa subira na uvumilivu. Ni mtumishi yupi huyo? Mfalme wa kwanza kabisa wa Israeli. Unamjua? Unamjua labda?
Sauli.
Sauli. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli alikuwa ni hivi. Mungu alinena na Samueli nabii. Bwana Yesu asifiwe. Maana Samueli ndiye aliyemweka Sauli mafuta. Sasa Mungu aliponena na Sauli na Samueli akamwambia vipi? Alimwambia nataka kesho uende na Sauli kwa mlima fulani, mwende kule na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkienda kule na dhabihu, utaenda utaitoa ili nithibitishe ufalme wa Sauli milele. Ufalme haungekuwa kwa Daudi. Jina la Bwana lipewe sifa. From the first place, Mungu hakuwa amemchagua Daudi. Mungu hakuwa amekusudia kama kutakuwa na mfalme mwingine wa pili baada ya Sauli. Ilikuwa ukipatikana mfalme, kizazi chake, kizazi chake, kizazi chake ndo kingeshika zamu mpaka mwishoni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So Sauli akawa ameambiwa vipi? Akawa ameambiwa na Samueli, nenda ukae mahali fulani, unigoje hapo, nitakuja tutoe kafara na tumwabudu Mungu. Lakini hakuwa ameambiwa kuhusu mambo ya kuthibitisha ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Sauli alipoenda pale, Sauli alikaa akakaa akakaa, pakawa pana vita vinaendelea, walikuwa wanasongelelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akatolewa uvumilivu, akakosa kwa uvumilivu, akakosa kuwa na subira. Kitu Sauli alichokifanya, mnajua alifanya nini? Sauli alienda alafu akachukua yule mnyama akamtoa sadaka yeye mwenyewe. Na ilikuwa iruhusiwe. Kuhani ama nabii ndo angeruhusiwa kufanya hilo tendo la utakatifu. That's a divine spiritual act, kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa ni mfalme tu, alikuwa na deal kuhusu security ya taifa, hiyo ilikuwa inamuhusu na maendeleo ya taifa, lakini kuhusu masuala ya kiroho hayo yalikuwa yanafanywa na manabii na makuhani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So Sauli akawa amepoteza thawabu yake. Samueli akakasirika, akamwambia, wewe umekukosea Mungu. Hii dhabihu ningeitoa ilikuwa ni wewe kuthibitishwa ufalme wako milele, lakini kwa kukosa subira na kunisubiri umefanya mambo yako kwa pupa yako, umepoteza ufalme. Hapo ndipo Mungu akachagua sasa mfalme Daudi. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona kwa sisi kukosa uvumilivu na kwa sisi kukosa subira tunapoteza vitu vya thamani.
Amen.
Huenda tukabadilisha destiny za maisha yetu. Sasa hivi watu wangapi ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu wakubwa wamejiingiza kwa vyama vya waabudu mashetani kwa kukosa uvumilivu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anataka kujaza kanisa, amesikia kuna mahali utaenda alafu utapatiwa sijui ni nini, utakuja na utajaza kanisa, anaenda anafanya hiyo maneno. At the end of the day amekosa, ametoka weponi mwa Bwana, ameingia katika nguvu za Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Bwana Yesu mwishowe anasema vipi? Ondokeni kwangu, mimi sikuwajua. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So sifa ya pili tunayoipata ni uvumilivu. Haleluya. Sifa ya tatu tunaipata kutoka kwa Yusufu ni imani. Yusufu alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni kijana mwenye imani. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alimwamini Mungu. Na unajua Mungu hawezi kukutumia kama vile vile hauna imani. Ni lazima uamini kwamba hii inaweza ikatenda miujiza. Ndiposa Mungu anakutendea huo muujiza ndio itendeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nikawa niko na vijana wengine watoto wadogo, tulikuwa tuko nao na kukawa kuna manyunyu manyunyu ya mvua. Na palipokuwa pana manyunyu ya mvua na nilikuwa niko mahali hivi kwa biashara, nikashindwa hii mvua inaweza ikaharibu biashara. Kitu ambacho nilifanya, nilianza kuomba, nikasema, Baba, ninaamuru mbingu zikasikie sauti yangu, maana mimi ni mwana wako. Ninaomba Mungu wa majeshi, jua likachomoze mara moja in the name of Jesus, manyunyu yakakatike. I say, baada ya kama dakika 2 jua limewaka mpaka sasa jioni, limekuwa likali too much. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia wale watoto, mnaona vile Mungu anajibu? Mmemwamini Mungu? Mnajua kwamba Mungu anaweza. Ni kitu kipi kilichofanya mpaka mbingu zirespond? Ni imani ambayo nimeweka kwa Mungu, nikiwa ninajua kwamba inawezekana kwa mimi kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo, na kutamkia kuinuliwa kwa jina la Yesu, na kutamkia kushinda vita vyako kwa jina la Yesu, na kutamkia roho ya uvumilivu ukamsubiri Bwana akakuinue kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapata nini? Subira, uvumilivu, imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni kama vile matairi. Unajua gari ni body. Sasa wewe ni body. Sasa subira unaiweka tairi lako la huko. Uvumilivu tairi lako la huko. Imani tairi lako la huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna jambo jingine. Yusufu hakuwa mtu hivi hivi. Alikuwa ni mtu ambaye ako na juhudi. He was very hardworking. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua huwezi inuliwa mahali kwa cheo kama haujaonyesha effort. So you must be a person that deserves ile cheo ambayo umepewa kutokana na ile matendo utakayoitenda ambayo itaonekana kwa njia nyingine ni nini? Ni effort ulizozifanya, juhudi zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yusufu akajipatia hiyo nafasi kwa sababu ya ile effort aliyoiweka. So we must know that ili mradi sisi tuinuliwe, lazima tuonyeshe juhudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakuja kesha, unakuja kutafuta uso wa Mungu.
Mungu atakosaje kukuinua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungu lako la kumi unamtolea Mungu. Katika misaada ya hapa na pale, kushika huduma mkono, wewe ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni juhudi, Mungu anaona. Kwani Mungu ni kipofu ama Mungu ni kiziwi? No, anaona. Sasa wakati watu wanabarikiwa, wakati watu wanainuliwa, vile utakavyobarikiwa wewe sio kama yule atakayebarikiwa mwingine ambaye anajua cha kufanya lakini hakitimizi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio unakuja kufagia kanisa, unakuja kuosha kanisa, na kuna kundi kabisa maalum la kufanya hiyo shughuli. Wakati wewe unabarikiwa, unajua zile baraka zao utakuwa sehemu ya baraka zao itakuwa yako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. So wapendwa, tukiwa watu wa juhudi, tutakuwa tunamaliza mambo yetu salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kitu kingine ambacho tumekiona kwa Yusufu ni nini? Subira. Yusufu alikuwa na subira. Haleluya. Hivi ni vitu ambavyo tukivizingatia vitatufanya tumalize salama. Sivitaji bure, na vitaja kwa sababu ndivyo vigezo vya kutufanya sisi tukamilishe mwendo salama. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So angalia subira, uvumilivu, imani, juhudi. Haleluya. Alafu na kitu kinachoitwa self control. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Subira, patience. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu, perseverance. Haleluya. Imani, faith. Juhudi, effort. Bwana Yesu asifiwe. Na kujizuia ama kiasi, self control. Hizo huwa zitatufanya tukamilishe mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa mtu wa kujizuia. Ndio maana hujasikia mahali eti Yesu alitia msichana watu mimba. Yesu alikuwa na mwili wa kibinadamu, hisia lazima zilikuwepo. Kwa nini akalia? Kwa sababu kuna hisia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupate hiyo picha. Haleluya. Yule ni Mungu akajivalisha mwili wa kibinadamu, akawa na sifa za utu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Yesu alikasirika, akachukua nini?
Amen.
Akachukua hatua ya kufukuza watu kwa hekalu. Akasema hii nyumba ya babangu ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Kuna vitu vilifanyika hapo sio vya kawaida. Biblia imeweka wazi. Alikuwa ni mtu wa hisia, hasira ilikuwepo wakati fulani. Huu mwili wetu una hasira. Ndio maana Biblia inasema vipi? Mkasirike lakini msitende dhambi. Na unapokasirika usiruhusu jua litue ile hasira ikiwa kifuani mwako. Wewe kama mtumishi wa Mungu, kasirika ndiyo, kasirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo hasira isikuruhusu utende dhambi. Izuie, idhibiti. Jina la Bwana lipewe sifa. Na vile vile hiyo hasira usikeshe nayo, ama hiyo hasira isikae katika kifua chako mpaka jua linapotua. Bwana Yesu asifiwe. So najaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba Yesu alikuwa na mwili wa kibinadamu, lakini akawa ni mtu wa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamuinukia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani akamuinukia Yesu, akamwambia vipi, nisujudie na hii yote nitafanya nini? Nitakupea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa Yesu hana subira, si tuliona kwa kabisa Yesu alimsaliti Mungu, Yesu akamsujudia shetani na Yesu akapatiwa nini? Ule utajiri wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu, hizi sifa zote nilizozitaja zinabebwa na Yesu, na tukiweka imani kwake, hakika atatupea pia sisi.
Amen.
Sisi ni vyombo dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Okay. Ningependa tuweze kuingia katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo letu, Mhubiri 7:8. Mhubiri 7:8. Mhubiri
7:8.
Nasemaje?
Mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo wake.
Amen.
Uvumilivu ni bora kuliko kiburi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tumesikia uvumilivu umetajwa hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So uvumilivu unatuchochea sisi kufika mwisho salama.
Sasa nitamaliza vipi mwendo? Uvumilivu unahitajika. Paulo, Biblia inasema Paulo alikuwa na mwiba wake. Biblia haijataja ni mwiba upi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akawa akiomba, anamwambia Mungu, "E Bwana, niondolee huu mwiba." Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akawa anamjibu Paulo, anamwambia vipi? Neema yangu inatosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo alikuwa ni lazima awe mvumilivu, akivumiliana na ile hali, akifanya huduma ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa mwishowe akasema nini? Vita nimevipiga salama, nimemaliza mwendo. Haleluya. Hakika ili mradi ukamilishe mwendo salama, ni lazima uwe na uvumilivu, mtu wa Mungu. That is why hiyo Mhubiri, wacha nisome version yangu. Mhubiri 7:8 inasema kwamba heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaona Biblia inatuambia nini? Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza ukiwaomba omba, kesho watu wanakuja kukuomba wewe vitu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna watu huomba mpaka vyakula, mtu anaomba mpaka maji ya kunywa, na hali hii inamuumiza, hali hii inamsikitisha. Nataka niongee na mtu ambaye ananisikia na ako katika viatu hivi. Jua kwamba Mungu ni mbadilishaji hali. Mwanadamu anaweza akakunyima viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini kumbuka Mungu bado amekupea neema ya kutembea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akakunyima chakula, lakini ujue kwamba Mungu bado amekupea afya. Mwanadamu anaweza akakunyima mavazi, lakini huo mwili umepewa ni wa Mungu. Mungu amekupea huo mwili bure. Kuna miili iko mocha imewacha mavazi makubwa, mavazi ya pesa mingi kule kwenye ma wardrobe zao, lakini wewe na mimi, haleluya, tunatakiwa tukubaliane ya kwamba anayepeana ni Mungu, anayeinua ni Mungu, anayebariki ni Mwenyezi Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So nataka niseme nini? Nataka niongee na mtu ambaye mwanzo wake haueleweki. Mwanzo wa Yusufu ulikosa kueleweka kwa kweli. Mwanzo wa Daudi ulikuwa ni mdogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona hata ule wakati Goliathi alipojitokeza akawa anatukana Wanaisraeli kwa siku mingi. Daudi, ghadhabu ya Mungu ikashuka kupitia Daudi. Ndugu za Daudi walikuwa wanamdharau Daudi sana. Bwana Yesu asifiwe. What really happened? Kilichofanyika ni hiki. Kilichofanyika ni kwamba Daudi akainuka kwa hasira ya Bwana akammaliza Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mwanzo wa Daudi ulikuwa ni mdogo, lakini katika ule mwanzo mdogo Mungu akamdhibitisha na hatimaye Daudi akamaliza salama. Daudi alikuwa ni mwindaji. Daudi alikuwa ni mchungaji wa mifugo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini at the end of the day tunapata kujua kwamba amekufanyika mfalme. Mwanzo wake ulikuwa ni mdogo, ulikuwa ueleweke, lakini mwisho wake ukawa ni wa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So tunaona kwamba Daudi Mungu alimuinua licha kwamba mwanzo wake ulikuwa ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu wetu huwa hayuko interested na mwanzo wetu. Mungu wetu huwa yuko interested na mwisho wetu. Kuna watu walianza vizuri, hatimaye wakamaliza vibaya. Kwa Biblia kuna yupi? Judas Iscariot alianza vizuri kabisa na Bwana Yesu, lakini kumbe yeye ndo akaja kuwa msaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Angalia vizuri, kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa nani yule? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna Sauli. Sauli alianza vizuri, hatimaye akamaliza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
Samsoni alianza vizuri, mwishowe akamaliza vipi? Kwa machungu makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mtumishi wa Mungu yupi? Kuna nani anaitwaje huyu? Suleimani mtoto wa Mfalme Daudi alianza vizuri, mwisho wa siku akamaliza vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema nini? Yesu akasema, ikiwa jicho langu ndo litakalofanya nitende dhambi, ikiwa mkono wangu ndo utafanya nimkosee Mungu, heri niutoe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
The moment hawa wapakwa mafuta walipogundua kwamba ikiwa jambo hili ndo litafanya nikosane na Mungu, basi heri jambo hili niliwache. Huo ufunuo haukuwepo. So leo mimi na wewe tumepewa neema ya ufunuo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So kama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tumepatiwa neema sisi ya kuweza kukabiliana na hali ambazo tunaona zitakuwa kikwazo kwetu, tuna uwezo wa kuziondoa ili tuweze kumaliza mwendo wetu salama.
Amen.
Najaribu kumaanisha nini? Hawa wapendwa, kilichowaangusha ni kwamba walikuwa hawana ufunuo wa kuweza kujua kwamba kama Samsoni ile siri ndio ingemfanya amalize mwendo wake salama, hangemfunulia Delila kwamba oh, nguvu zangu ziko kwenye nywele, hasingemfunulia hiyo siri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kama Sulemani alikuwa amejua kwamba hawa wanawake wa nje wanaoleta miungu ya nje ndio wangefanya kwamba akosane na Mungu, uhusiano wake uharibike kabisa, angeachana nao kwa mapema, kwa uharaka, ili kwamba mwisho wake uwe vipi? Uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. So kama kuna chochote ambacho kinaendelea katika maisha yako mpendwa, popote pale ulipo, ambacho unajua kabisa hicho huenda kikakufanya ukosane na Mungu, utengane na Mungu na mwisho wako uwe mbaya, basi ni vyema siku ya leo ukikate na ukiache.
Amen.
Na kama hauwezi, naomba ukainue mkono juu tuombe pamoja, ombi hili linaenda kukuwezesha. Naomba useme, Ee Yesu, naomba unishike mkono nikapate kukata kila minyororo ambayo inatumika kunishikanisha na madhabahu na maroho ambayo Yesu huenda yakanitenganisha na uwepo wako, ambayo Yesu huenda yakanizuia
Yesu, naomba ushike mkono upate kupata kila minyororo ambayo inatumika kunishikanisha na madhabahu na maroho ambayo Yesu huenda ambayo Yesu huenda nisimalize mwendo salama.
nisimalize mwendo salama. Siku ya leo Yesu, nimesimama kidete nikipinga hayo maroho, nikipinga hivyo vifungo, vinipishe nipite, na nimeviweka chini ya miguu yangu.
Siku ya leo nimesimama kidete nikipinga maroho, nikipinga hivyo nipishe nimeweka chini
Yesu, kuwa taa yangu, ukanisaidie Mfalme, kwa jina lako Yesu.
Yesu kwa ukanisaidia jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
That is why Yesu akasema, ikiwa jicho langu ndo litafanya nimkosee Mungu, heri liondolewe. Ikiwa ni mkono wangu ndo utafanya nikosee, heri mkono ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So wapendwa, tufunguke macho kutoka kwa hii mifano ya hawa wapakwa mafuta, tuweze kujua nini tunaweza tukafanya ili tukapata nini? Kumaliza mwendo wetu salama. Heri mwisho wa jambo kuliko nini?
Mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Natumaini kuna kitu mtu wa Mungu mnapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Ayubu 42:12 kinasemaje? Ayubu 42:12 kinasema vipi? Parosh kapaliga diabarondes kelika pada latos kapalada leteketia parosh kapa antos katapialaka.
Bwana akaibariki sehemu ya mwisho ya maisha ya Ayubu kuliko ile ya kwanza. Alikuwa na kondoo 14,000, ngamia 6,000, jozi za mafahali 1,000 na punda wa kike 1,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akabariki mwisho wa Ayubu maradufu kuliko ule wa mwanzo wake. Kuna kitu nadhani tumepata watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia vizuri ni nini kilichofanya Ayubu akabarikiwa maradufu. Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kiwango alifika mpaka mke wake akamwambia vipi?
Amen.
Hebu mtukane huyo Mungu ufe, maana umeteseka, umechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu leo wanapitia mapito na sio kwamba Mungu amewaacha, ni wao wako katika hali ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wao wakati wako katika chekechea, inaitwaje ile chekechea?
Amen.
Chekechea ya kupelekwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ugonjwa haukuui wewe, hiyo tatizo haitakumaliza.
Niko hapa kukuambia na kukuhakikishia katika jina la Yesu. Jaribu tu kusubiri kidogo, jaribu tu kuvumilia kidogo, mwambie Mungu, ninaomba nikuone. Hakika utamuona hatimaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wapendwa, nataka siku ya leo tujifunze kumwamini Mungu hata katika mambo yasiyoonekana kama yatatokea ama yatawezekana. Kuna mtu mmoja ambaye mwanzo wake ulikuwa ni mbaya, baba wa imani, alikuwa wao wanaabudu mwezi. Abraham, huo wakati alikuwa anaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu alikuwa anaabudu mwezi, yeye na baba yake Tera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika taifa la Ur, si ndio? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu alipomuita akamwambia vipi? Jitenge na nyumba ya babako. Nataka nikubariki, nataka nikutumie, nataka nikupatie uzao mwingi kama nyota, na nitalifanya jina lako kuwa maarufu duniani kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo wa Abrahamu ulikuwa ni mbaya because walikuwa hawamwabudu Mungu aliye hai. Lakini Mungu akatafuta moyo wake akaona huyu ni mtu aliye na imani. Pengine katika zile ibada zao kule, Abrahamu alikuwa na imani. Alikuwa anafanya matendo yote, alikuwa ni mwaminifu. Ndio Mungu akaona huyu, acha nimchukue. Kwani ni vipi shetani huwa anafanya? Shetani huwa anaangalia yule mtu mwenye ako na bidii sana kwa Mungu ili amwangushe amfanye mfuasi wake. Usistaajabu wale mapasta wakubwa ndo sasa ndo wale walikuwa na watumishi wa Mungu wakubwa ndo unasikia sasa wao ndo wakuu wa Freemason. Anaelewa siri zote za madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ndio utasikia wale ambao wanatumika sasa katika ulimwengu wa giza, wale wachawi wakubwa ni wale ambao walikuwa wakimtumikia Mungu katika hali ya ukubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo najaribu kusema nini? Najaribu kusema kwamba tulikuja tukaona Abrahamu akaja akabadilishwa jina akapewa Abrahamu, baba wa Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Abrahamu mwisho wake sasa umekuwa ni mzuri, mwanzo wake ulikuwa ni mbaya. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Gideoni. Gideoni walikuwa vile vile pia wao wanaabudu vitu vinaitwa maashera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masanamu yale ya Mabaali. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu alipomchukua na kumuita Gideoni akafanya nini? Akabadilika. Gideoni alipobadilika mambo yake yakawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamaliza mwendo salama. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa nani? Petro. Petro tunaona vizuri kabisa. Petro alikuwa ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Petro alikuwa ni mtu wa kusitasita na vile vile alikuwa ni mtu wa kutabakari. Kutabakari hilo neno limetajwa kwa Biblia. Mmejua linamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutabakari ni kule kuwa na shaka, yaani unakubali leo, kesho unakataa. Unakubali leo, unaamini, kesho unakataa. Unataka kwenda, unashindwa kwenda. Kule kutabakari ndo kukampelekea mpaka akazama katika ile bahari Galilaya. Wakati alipoona Yesu anatembea juu ya maji, Petro akatembea, akaanza kutabakari, akafanya nini? Akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lakini katika hayo yote tunakuja tukaona kwamba Petro mwishowe alikuja akapewa ujasiri usio wa kawaida, na yeye ndo akawa kiongozi wa wale mitume wenzake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninaongea na wewe siku ya leo, popote pale ambapo ulipo, jua kwamba mwanzo wako unaweza ukawa ni mdogo, mwanzo wako unaweza ukawa ni mdogo, lakini mwisho wako ukawa ni wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia tembe ya mbuyu. Tembe ya mbuyu ni ndogo kabisa, lakini wakati ile buyu limekuwa likubwa. You can imagine tembe ya mbuyu na tembe ya maembe katika udogo wao, tembe ya maembe inaweza ikabeba tembe kama 100 za mabuyu, lakini wakati zimekuwa products zao zimekuwa mimea kubwa, mbuyu unaweza ukaingiza miembe 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani umepata hiyo picha.
Amen.
Tembe ya buyu ni ndogo kabisa, tembe ya embe ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So now ile tembe ya buyu ikipandwa na ile ya embe ipandwe, zote zikikua pamoja, wakati zimekuwa ni miti mikubwa kabisa, vitu vinakuwa vice versa. Unapata miembe 50 ndio inaweza ikakuja pamoja ikafanya mbuyu mmoja. Jina la Bwana lipewe sifa.
So usidharau ule mwanzo uliouanza, mtumishi wa Mungu. Unajaribu kuomba unashindwa. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako Mungu, asante Baba na kushukuru. Unajaribu kuomba Mungu unalemewa, unashindwa, unakatakata maneno. Kesho Mungu atakutumia kuomba kwa ajili ya taifa lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajaribu kusimama unashindwa, unalemewa. Leo nimekuja kukutia nguvu kupitia hili neno, ukasimame na uweke imani kwa Mungu, mvumilie Bwana atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haufai kukata tamaa, unatakiwa ujue kwa kuwa roho yako inagonga katika moyo wako, yaani kwa kuwa moyo wako unapiga katika mwili wako, jua kwamba bado una kazi ya kufanya. Jua kwamba bado kuna kiwango Mungu kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba Mungu hajamalizana na wewe.
Amen.
Unatakiwa ujue kwamba Mungu ana mipango mema na wewe. Akamwambia vipi Yeremia? I have better plans for you, plans to make you prosper. Haleluya.
Amen.
Katika Yeremia ngapi? Hebu soma, tusomee Yeremia ngapi? Yeremia 29:11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 29
11.
Nitasoma. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki kwa usomaji.
Amen.
Nina mawazo mema ninayowawazia ninyi, wala sio mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa utatembea vipi na Mungu alafu uchukulie Mungu anakuwazia mabaya? Hawezi. Kuna mwimbaji mmoja ananipendeza sana, anasema Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukuacha ujifie mwenyewe.
Amen.
Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nataka tu ujue, mtu wa Mungu. Wakati unapitia mapito, wakati unapitia magumu, wakati unapitia kulala njaa, wakati unapitia aibu, wakati unapitia kusemwa na kupigwa kwa sababu ya jina la Yesu, jua kwamba Yesu hajakuacha.
Amen.
So long as unaishi, so long as unapumua, jua kwamba Yesu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuangalie mifano kwa wapendwa kwa Biblia ambao hawakukata tamaa, ambao mwanzo wao ulikuwa ni mbaya baadhi yao, lakini tunaona mwisho wao ukawa ni wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mordekai mwanzo wake ulikuwa ni mbaya. Hamani alikuwa amemfika kwa koo. Hamani alikuwa anawinda roho ya Mordekai, lakini mwisho wake nini kilifanyika? Huyo Hamani mwenyewe ndo akamalizwa. Ile nafasi alikuwa anataka ammalize nani? Mordekai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nataka ujue ya kwamba mwanzo wako unaweza ukawa ni mdogo, pato lako la kimaisha linaweza likawa ni lidogo, lakini wewe kesho ndo utatumika kulisha familia yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa hao ndugu zako na dada zako ambao wanasema wewe hauna kazi, kazi yako ni kuwaombaomba, kesho na kutabiria kesho katika jina la Yesu watakuja na utawapatia msaada.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu akawaambia vipi ndugu zake? Najua mlinitendea mabaya, lakini nimewasamehea. Kaeni hapa, nitawalisha mpaka na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika Mungu anaenda kukuinua ikiwa hautamwacha.
Hallelujah.
Mungu anaenda kukuinua ikiwa hautatoa imani yako kwake.
Hallelujah.
Mungu anaenda kukubariki ikiwa hautavunjika moyo katika kumfuata. Kumfuata Mungu si rahisi. Mtu asikwambie eti kwenda kumfuata Yesu ni njia iko hivi. Yesu mwenyewe alipitia mambo makubwa, alipitia mazito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakukana imani yake hata siku moja. That is why yeye anaitwa mwana-kondoo asiyekuwa na doa wala lawama yoyote.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ingekuwa Yesu alikuwa na doa lolote, ingekuwa hata sasa wagonjwa hawaponi kwa jina lake. Ingekuwa sasa watu hawatakasiki kwa damu yake. Lakini sasa ukimwi unatakasika kwa damu ya Yesu. Saratani inatolewa kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya tuberculosis yanatolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ni kwa sababu Yesu hakukata tamaa, alipitia mazito makubwa. Wakati msumari wa kwanza unaingia, Hakufikiria kutoroka. Wakati wa pili unaingia, hakufikiria kutoroka. Wakati mkuki unaingia kwa ubavu wake, Yesu hakufikiria kumtukana Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliweka imani, akaweka uvumilivu, hata hatimaye akakamilisha mwendo salama.
Amen.
Na sasa Yesu ako kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nataka tupate mafunzo fulani. Tumepata funzo la kwanza ni nini? Tunatakiwa ili tuweze kukamilisha mwisho wetu uwe mwisho wa baraka na uwe ni mwisho ambao ni salama. Tunatakiwa tutembee na kitu kipi? Ya kwanza ni subira, patience. Patience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili, uvumilivu, perseverance. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni shida, hauoni wale wanaokupiga, unamuona yule anayekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni kile kitakachokuua, unamuona yule atakayekufufua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ya tatu ni imani, faith. Unakuwa na imani kwa Mungu, unakuwa na imani tu, wewe unaamini tu. Abrahamu akaambiwa vipi? Abrahamu akaambiwa mchukue mtoto wako, mtoe sadaka. Abrahamu anataka kumtoa, akaambiwa no, don't do that. Kuna sadaka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So imani pia ni kitu kingine ambacho kitakufanya umalize mwendo wako salama. Jambo jingine ni lipi? Effort, juhudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtumikia Mungu ni gharama. Daudi akasema vipi? Sitaki kutoa sadaka isiyonigharimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matoleo yanasimamisha watu, sadaka inasimamisha. Kwa nini mchawi anatoa sadaka? Ili akufikie wewe, ili ajaribu kuchukua nyota yako. Sasa kama ibada zako utakuwa ufanye na sadaka na Mungu amekupea uwezo na neema, so unaona utakuwa unafanya ibada bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jingine ni lipi? Self control. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukiwa na hivyo vigezo, hakika tutakuwa tunaona mwisho wetu unakuwa ni wa baraka. Tutakuwa tunaona mwisho wetu ni wa kuinuliwa na kupelekwa kiwango kingine, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunamuona Mungu, tutakuwa tuone matatizo yanayotufikia sisi, tutakuwa tuone changamoto zinazotutesa sisi, lakini tutakuwa tunamuona Mungu siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natumaini kuna kitu umepata, mtu wa Mungu. Kwa hiyo heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Kwa yoyote yule ambaye amejua mwanzo wake ni mbaya, nataka nikutie moyo, weka imani kwa Yesu, atakupea kumaliza salama. That is why tumalizie kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie vile Biblia inasema. Wakorintho wa kwanza 15:57. What does it say? Wakorintho wa kwanza 15:57.
Mungu hawezi kukusahau, lakini ashukuriwe Mungu, yeye atupaye ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu kipi kitakachotufanya tushinde?
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani atakayetushika mkono mpaka tukamilishe mwendo salama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, usisikie. Ni nani?
Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, kwa sababu yeye ameyashinda yote. Haleluya. Ni kama vile sasa mtumishi wa Mungu hapo hivi, ni mtu sasa ana watoto, ana mke, ana familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mtoto wake akija akifika umri wa kwenda kuchukua mke, atamkalisha chini, atamwambia mke huwa kwa hivi, ndoa huwa changamoto siku hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa ukiona hivi unatakiwa ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Wewe mwenyewe uko experience, umepitia hapo. Hata yule anayekuja nyuma yako utakuwa unamuonesha njia yeye kukwepa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unamuonesha njia yeye kuinuliwa na kubarikiwa.
Amen.
Utakuwa unamuonesha njia, yani njia yeye ya kufuata, kwa sababu wewe ushatumia njia hiyo, umejua ile miba iliyo katika njia hiyo, umejua yale mabonde yako katika njia hiyo, so utakuwa unampatia tu ideas na atakuwa akifuata anashinda. Bwana Yesu asifiwe. So kama Yesu atatupea sisi kushinda kupitia kwa nguvu ya Mungu aliye hai na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, basi tunatakiwa huyu Yesu tumtii na tumheshimu na tumpende na tujitolee kumtafuta na kumfanya awe rafiki yetu kila wakati na kila siku na kila dakika na kila sekunde katika jina la Yesu.
Amen.
Hakika natumaini umebarikiwa, mtu wa Mungu.
Amen.
Natumaini kuna kitu umejifunza siku ya leo.
Hallelujah.
Kuna mahali Yesu amekutoa na kuna mahali Yesu amekupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nitangaze kwamba hapo ndipo mwisho wa mahubiri yetu, na jina la Bwana lipewe sifa. Amen.